Baada ya maafisa wengine 217 wa polisi kutoka taifa la Kenya kutua katika taifa la Haiti ili kusaidia kurejesha amani katika taifa hilo. Maafisa hawa wameonekana wakishika doria katika miji mikuu ya taifa hili la Haiti na kuwasaidia wakazi wa maeneo hayo kufika makwao salama bila vikwazo.
Members of the public in this country, they are very good. They interact with us each and every day, and they give us information concerning the movements of each and every gang around. And when we get the information, we act promptly to make sure that we push them away and we make sure that they stay safe.
Kamanda wa kikosi hiki cha maafisa hawa wa polisi Edwin Kolil amedokeza kuwa maafisa hawa wanashika doria kwa kutumia mbinu tofauti, ikiwemo teknolojia ya kutumia kamera ya aina ya drone ambayo huwasaidia kufuatilia mipango ya majangili wale, akiongeza kuwa wanashika doria mchana na usiku.
We are here today at Atras area where the gangs had invaded on 1st of January 2025, while this country of Haiti was celebrating the Independence Day. And we received a message very early in the morning that there is a group of gangs who has invaded Thomasin area. And we made efforts and joined hands with the PNH police, and we came with a team whereby we surely engage the gangs. There was many, and even if you see this hill up here, they had invaded up to this hill and beyond, but we managed to repulse them.
Kolil alidokeza kuwa wataendelea kushika doria hadi pale amani na utulivu utarejea nchini Haiti.
Currently, the area is safe and it is very peaceful, and the members of the public have now come back and they are going on with their life as usual.
Mary Kyalo, Undugu TV.